Yes, hello, hello beautiful people. Ni your boy hapa Man Collo mwenyewe. Nashukuringi tu kila wakati, every day, every morning. Every day is a gift na mtu akiona siku nashukuru. So this day nimekuwa nikikuwa na feeling fulani but sijui ni ya nini, but nashukuru tu because I'm still alive. Of late sijakuwa nikiona Da Vinci, but na I hope penye yako saizi ako poa because aliniacha tu abruptly na akaenda, sijui penye alienda, but nashukuru. So kuna information niko na hapa kidogo. Actually I don't know what is going on because there is this lady amekuwa akinipigia simu anasema anataka kunimeet na simjui, sijai kuwa na namba kama hiyo. It's a very strange number, sijui hata ni namba inakaaje, very strange number, na amekuwa akinipigia sana anataka kuongea na mimi, but sijakuwa nikimpatia time, but imefika point yenye sasa hata mimi nimekuwa nikiogopa ogopa because amekuwa akinipigia anasema anataka kunimeet kabisa, anataka kunimeet. I don't know who she is. I don't know anataka nini, but amekuwa akinipigia simu sana akiniambia, "Collo, nataka kukutana na wewe, kuna information nataka kuniambia." Na leo pia leo imebidi mimi ndo nikampigia simu nikamwambia akuje tu aniambie anatakaje, because amekuwa akinisumbua na simu usiku mzima, daytime ananipigia tu simu all the time, na mimi vitu kama hizo zinanishtuanga sana. Na guys, mimi nashukuru tu for your support, nashukuru for the little support you are showing me, nashukuru tu sana because without you singefika mahali nimefika hapa saizi. Hiyo mission ya kutafuta twin sister Doreen bado we are working on it, and I promise you, I assure you, tunaenda kuimanage na tutafika destination yetu. Yeah, what we want ni to rescue her. At the end of the day lazima tutamrescue, lazima tuta find that what we are seeking for. Just keep on praying for us. As I told you, Jonte nilimwacha huko home. I don't know how anaendelea. Nilimwacha nyumbani. Kila kitu, I hope kila kitu iko sawa. Tunaongeanga naye kwa simu. But of late nimekuwa nikipiga simu yake simpati. But I hope everything is going on because hata mimi saizi penye niko na stress zangu, niko na vitu mingi za kufanya. Na run up and down, nafanya kila kitu juhudi juu chini. Hata mimi nikuje tu I please you guys because kama ningekuwa naenda mission alafu then na fail, hiyo that one is a no credit job. Hiyo ni kama nafanya kazi ya bure. But so far so good. Nashukuru tu sana. The lady ameniambia ako karibu kufika this juncture. So she's the one I'm waiting for. Akifika. Actually lazima pia nikae chonjo because I don't trust anybody at this point. There is nobody I'm trusting, so I only trust myself. Mwenye hata saizi hata Dan penye ameenda hata yeye mwenyewe simtrust kwa sababu ameenda tu missing, hata hajaniambia Collo naenda hivi, naenda mahali kama hapa, naenda hivi. Ametoka tu yeye akaenda. Saizi sijui penye yako, sijui anafanya nini, nikimpigia simu hashiki, simu yake pia ingii. Like sasa ni kama mi ni loner, niko kwa jungle peke yangu in this jungle and it is not easy. So I just have to push, I just have to press on nimalizane na hiyo mission because hata mi natamani kurudi home tuendelee na kila kitu ikuwe sawa. There are those people pia walikuwa wananiambia mambo na Riaga. Like kuna tu vitu mingi, hata mi saizi nikikaa chini naweza hata piga nduru tu kabisa. Nikaa tu chini sahii naweza lia kabisa because vitu ni mingi za kufanya. And we are only one family and these vitu zinafanyika tu in a circle, so we have to strengthen up, we have to work so hard. Na mimi huwa nawashukuru tu sana. We are praying for Mama Jonte pia apatikane because I heard that she was missing, but sijui saizi bado hiyo Riaga amefika aje na hiyo mission, but mi nashukuru tu in my heart. I thank you so much. Keep on praying for us, keep on praying for this family, keep on being with us because si rahisi. To my part pia si rahisi. Yeah, sio rahisi kabisa. This battle is not easy because kukaa tu wewe ni kama unakaa tu mtu mwenye ako tu lonely, unafanya tu vitu zako peke yako. The only people uko nao ni watu wa social media. It's not an easy thing. So that's why I always say that I'm keeping on, I'm pushing on na kila kitu itakuja kuwa sawa. So at this juncture nimewambia ni huo that lady ndo mwenye namngoja saizi. Amekuwa akinipigia simu akiniambia, "I want to meet you." Na ni kama ni mtu mwenye akiongea ni authoritative. So I don't know what is going on actually. Sijui kama nimekuja kushikwa ama because watu wa authoritative wengi wao wanakuanga mapolisi. So I just don't know what is going on. Hata venye ananiongelesha Si mtu mwenye anakaa mtu mwenye ni jokes. But I hope all is well. Nimeshampigia simu. I think she's on the way. I'm waiting for her. Na we're just hoping for the best. Keep on praying for me. Keep on praying for this family. Mi nashukuru tu sana. Na mzidi kubarikiwa. Yeah, mzidi kubarikiwa. Popote nyinyi, popote mlipo. I also pray for your family the way you were praying for my family. I also support you. Maybe I may not be supporting you physically, but in prayers now support tu sana sana. As you know, we are prayer warriors. Yeah, together and together we make a church. So mi nashukuru tu sana. Kila mata naona ni kama ndio huyo anakuja. Na ni sura familia hata.
Hi.
Hi.
Hello.
Hello.
Yes, my name is Faith.
Huh?
My name is Faith. We talked on the phone.
Wewe ndio ulikuwa unaongea kwa simu?
Yes, about your brother who was kidnapped.
Eh?
Yes.
Which brother?
Your brother Jonte.
You have kidnapped him?
No.
Who has kidnapped him?
I'm an investigator.
Eh.
I'm a government investigator.
The investigator.
Yes. These are my details.
Which government investigator?
Yes.
Which of my brothers been kidnapped?
Jonte. You have a brother by the name Jonte.
Jonte.
So unamjua?
Nami wewe ndio umemkidnap?
Hapana.
Nami mkidnap?
Mimi niko hapa kukusaidia. Tujue vile tutampata.
Are you sure of what you are talking about ama unakuja kunichezea akili?
Najua na kuashua na kuhakikishia niko hapa kukusaidia.
Ai. Mi hapana, hapana, wewe mi Jonte amekuwa kidnapped.
Jonte alikuwa kidnapped. Mara ya mwisho uliongea naye mliongea lini?
Hey. Hey, Mungu wangu, ati Jonte amekuwa kidnapped.
Jonte amekuwa kidnapped.
Hey, hey. Sasa mimi nitaanzia wapi Mungu wangu? Ati Jonte amekuwa kidnapped. Unaniambia kitu unaniambia mnanidanganya wewe.
Hapana.
Yes, juu niliongea. Hey.
Mara ya mwisho mliongea na Jonte ilikuwa ni lini?
Unakuja kuniambia brother yangu amekuwa kidnapped hapa.
No, listen, listen. We have to work together on this. Ndo tujue kunaenda aje, tujue mali huko.
Kunipigia simu hapo unaniambia ati Jonte amekuwa kidnapped. Kwanza nitakuamini aje?
Jonte lazima tushirikiane, tujue vile tutampata.
Wewe kwanza umejuaje amekuwa kidnapped? Mimi the last time niliongea na yeye nilimwacha kwa nyumba.
Mara ya mwisho uliongea na Jonte ilikuwa lini?
Huwa naongea tu na yeye kwa simu, sijaongea naye.
No, you have to calm down. You have to calm down so that we can talk. Hatuwezi ongea ukiwa katika hii hali. Lazima utulie tuongee. Tulia kwanza tuongee.
Siwezi tulia na brother yangu amekuwa kidnapped.
Collo, sorry about your brother, but lazima tuongee ndo tumpate.
Nilimwacha.
Tulia. Jonte mali huko sahii tunafaa kushirikiana tujue yuko wapi. Hata ni simu yake imepatikana ndo tukatrack namba zenye zilikuwa ndani tukapata yako, wewe ndo amekupigia sana. Ndo maana nilikupigia ukaniambia we ni ndugu yake.
Mimi last time nilionana na Jonte nilimwacha kwa nyumba kama nilikuwa nimetumwa. Alikuwa amekuwa scratch na risasi, sasa kwanza anaweza hata tembea. So mimi nikamwacha kwa nyumba.
Na sasa
Since that day nilikuwa tu nikiongea naye kwa simu, sijaonana naye tena.
sasa ndo nataka kuelewa.
Yeah.
Jonte amekuwa na marafiki wa aina gani? Amekuwaje? Hizi siku chache zenye mara ya mwisho ulimuona alikuwa aje? Marafiki wenye alikuwa na wao walikuwa aje?
Mimi wenye najuanga tu Jonte anajuangana nayo ni mimi na brother yake. Sijuangi kama kuna marafiki, hananga marafiki. Anakukali.
Na hakuna chochote amewahi kuambia kuhusu marafiki zake.
Hajaniambia chochote kuhusu marafiki. Hajaniambia kuhusu chochote kuhusu mtu yoyote. Anakuanga tu mpole, hajaniambia chochote kuhusu.
Na akienda mahali alikuwa anafanya kazi wapi na kina nani? Collo, you have to work with me here.
Yes.
Work with me. You have to work with me. Tuelewane.
Sababu sahii maisha ya Jonte iko hatarini. Hatujui ako wapi, hatujui either kama wameshamaliza, hatujui labda amefanyiwa human trafficking, kwa sababu maana watu wakichukuliwa hivyo, wakikidnapiwa, wanapelekangwa nchi zingine. Sahii hata hujui ako wapi, anaendelea aje.
Usiseme hivyo.
Hatujui kama amekula, hajakula.
Usiseme hivyo, haki, usiseme hivyo.
Tulia, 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 tulia.
Please usiseme hivyo, hata amefanyiwa human trafficking.
Tulia, calm down. Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Jonte is the only person I have in my life.
Collo, tulia, tulia. Ndio maana niko hapa tusaidiane. Tunafaa tusaidiane tujue vile tutampata. Tukikataa kusaidiana hapa hatutampata haraka. Kuna kitu yoyote unaweza nielezea kuhusu hiyo mara ya mwisho vile mliongea naye, kulienda aje, nini ilifanyika?
Ni kusema. So
Kwa simu alikwambia ako wapi? Ulimwacha wapi mara ya mwisho?
nilikuwa hiyo maandamano hii ya last maandamano ya Wednesday. Tulikuwa tumetoka kwa nyumba because it was too late. Juu ilikuwa late sana kitu saa 6. So tukatoka kwa nyumba juu tulikuwa na daytime kulikuwa na commotion. So the only time tulikuwa nayo ya kwenda kununua chakula ni usiku. So si tukatoka mimi na yeye tukienda kununua, tulikuwa tunaenda kununua snack hapo kwa supermarket, juu supermarket iko hapo karibu na kwetu huwa haifungwi. So kufika hapo, kumbe hiyo supermarket ilikuwa imefungwa, hatukuwa tunajua. So ile time tunarudi tukasikia tu watu wameanza kutushautia ni kama ni mapolisi na walikuwa wanapiga hizo magunshot. So gunshot ni kama ilimscratch, though haikumuumiza, ni walishoot tu but ikamscratch tu mguu. So mimi tukarudi kwa nyumba, nika struggle na yeye tukafika hadi kwa nyumba. Na hii ni information hatukuwa tunaambia mtu yoyote.
So hapo hamkwenda hospitali yoyote kupata medical attention yoyote?
Kusema kweli, tunaweza enda but financially sisi I'm jobless. Jonte is also jobless, hana kazi yote huwa anafanya. So the only way si tulikuwa tuna juu ni kitu ni ya scratch tu though mguu na imefura. So tulikuwa tunaihandle tu na maji ya chumvi, nikimwekea maji ya chumvi, maji moto ya chumvi. So on Wednesday nikakaa na yeye, on Thursday, then on Friday nikapatiwa mission. I don't know if you'll believe me or not. The spirit of our dad huwa inatukujia. I don't know if you will believe that or not, but it is the reality. Spirit ya baba yetu inatukujia. So ikatuambia there is a lady tunafaa kwenda kumtafuta Machakos, huku Machakos. So ndo mimi na kijana mwingine anaitwa Dan tukachukua hatua tukakuja Machakos. So mimi nikamwacha, na nilimwacha na housekeep kidogo, nikamwacha tukamwambia tutarudi, but tulikuwa tunaongea naye kwa simu, akaniambia ako fine.
And
So the last 3 days yeah.
just give me a second. Who is he and why is he recording us? Kwa nini anaturecord?
This is my cameraman.
Kwa nini anaturecord? Ana record conversation yetu kwa nini?
Actually me everything is yenye huwa tunafanya tunaputingi kwa camera. I'm a content creator and I'm also nafanyanga everything, my family issues naekanga kwa camera.
Anyway, hiyo that aside, siko hapa juu ya hiyo, niko hapa juu ya Jonte. Tujue vile Jonte atapatikana na vile Jonte tutamsaidia.
Yeah.
Yes.
So mi ndo nimekuwa nikiishi na yeye. Na sasa hata venye unaniambia ati Jonte amekuwa kidnapped, I'm very shocked because wewe mwenyewe hata hii information umepata aje?
Sisi tunafanya na serikali.
Yes.
Na mi nafanya kazi na serikali.
Yeah.
So mi information nimeassigniwa hii kesi kulingana na mali nafanya kazi.
Yeah.
Ndio maana nimefika, nilipata hiyo simu nikapewa tukakutrack
Yes.
mpaka hapa. Na since tukiongea na wewe kwa simu sikukuambia mengi, nilikwambia tu tupatane.
So kitu nimepata sasa ni simu yake peke yake.
Ni simu peke yake imepatikana. So unataka kumaanisha ukimwacha ulimwacha kwa nyumba alikuwa sawa?
Yeah, nilimwacha kwa nyumba alikuwa sawa, the only thing alikuwa nayo ni hiyo wound pekee. But alikuwa sawa kabisa, hakuwa amekosana na mtu yoyote. And
Na wewe je, unaweza kuwa uko na adui?
sijui hata naweza kuambia aje.
No, you have to man up. We have to work together so that we can find your brother. Can you calm down?
Okay, sawa.
Relax.
Mimi sina maadui, sidhani kama niko na maadui.
Hebu jaribu kufikiria ule mtu mwenye mnaweza kuwa mmepigana naye, mmegombana. Kuna mtu amei threaten Jonte.
Yeah, there is this guy mwenye tulikuwa tukiwork naye kitambo, hiyo ilikuwa huko 2019. Alikuwa anaitwa Maxwell, but alikuwa a gangster. We used to work with him in the same gang, but he was arrested na akapelekwa ndani. So vile tumekuwa tu free. But in the last month, coming month, alikuwa amejitokeza tena akasema amekuja kutafuta sisi, but we ignored him na hatujai ongea naye tena. Sasa mpaka saa hii tumekuwa tukiishi maisha poa.
So kwa hivyo kumaanisha Jonte inaweza kuwa ni huyu jamaa alichukua Jonte
Sasa hapo ndo sijui, mimi hata nimeongea naye last 3 days ago.
na alikwambia ako sawa akiwa kwa nyumba.
Yeah, aliniambia kwa saa, nilikuwa nikimpigia, nilikuwa tunamuuliza mambo na mguu yake inaendelea aje, kama amedishi hivyo tu. And then pia mwenye nilikuja naye huku pia ako tu missing, yeye pia alitoka tu, sasa sijui kama aenda amerudi huko akamchukua. Anaitwa Dan, yeye pia tulikuwa naye huku but hayuko pia yeye.
Okay.
Alitoka hiyo siku imepita.
So unaweza fanya hivi sahii, unaweza pigia Dan sahii umuulize kaa kuna Jonte.
Sijamuona. Yeah. Sawa, naweza mpigia.
Haya, mpigie sahi sahi.
But of late nimekuwa nikimpigia lakini hashiki simu zangu. Inaingia.
Issue tu hapa ni tujue kama ni yeye ako na Jonte ama kunaenda aje.
Hello.
Hello.
Hello, mambo.
Hapana, ni nani?
Nikolo Dan, uko aje?
Eh, mazee mimi niko mbaya, mimi hadi sijui niko wapi bana.
We kwani ulienda wapi bana? Wewe uniacha commission peke yangu ukatoroka. Uko wapi?
Mimi hata sikumbuki mazee, hata sasa hata sijui niko wapi mazee, niko tu place ingine kuna giza mbaya sana. Hadi sioni.
Ati giza, giza ya nini? Kwani ulirudi home?
Sijui. Eh?
Ulirudi home?
Sijarudi home.
Uko wapi?
Sijui hata place ingine hata mimi niko saa hizi sijui kabisa.
Hebu kuna mtu anataka kuongea na wewe, hebu ongea na yeye.
Ha.
Hello.
Hello.
Habari Dan.
Nzuri.
Mi naitwa Faith.
Ehe.
Mi ni investigator.
Ehe.
Nilikuwa nataka kujua mara ya mwisho uliona Jonte ilikuwa lini?
Mara ya mwisho.
Ama mliongea naye mara ya mwisho lini?
Mimi sijaongea na Jonte recently, nimekuwa nikiongea na nani peke yake. Collo peke yake. Juu hata mimi nimekuwa Machakos, so hata sijui ako wapi exactly.
So kumaanisha Jonte huwezi jua whereabouts zake for now.
Hapana, sasa hivi sijui ako wapi.
Okay, ni sawa sawa, asante.
Ah, haya.
Hello Dan.
Eh,
Bana, mimi nimeletewa information hapa, nimeambiwa kwanza Jonte is missing, man.
ako missing tena.
Eh.
Eh, sasa hizi ni gani tena? Wacha basi sasa mimi nijikaze nitoke huko kwenye niko. Sijui hata niko wapi.
Yeah.
Alafu nikuje nitakusaidia kumtafuta.
Sawa.
Haya, sawa. Utaniambia ukimpata ama kama mnaanza hiyo nini kumtafuta hivyo.
Sawa sawa.
Haya.
Haya. That's the only person mwenye mimi huwa naongea na yeye. Mtu mwingine, hakuna mtu mwingine anaongea kata yeye.
So kwa saa hii kumaanisha nini yangu imepiga mwamba.
Hapana.
Investigation yangu. Sasa nataka hivi tuelewane.
No. Yeah.
Nataka uache hii mission yenye unasema uko nayo.
Eh?
Tuende?
Eh?
Ninasema uache hii mission yenye uko nayo saa hii.
Hii.
Yes.
Eh.
Ndo tuende tusaidiane tutafute Jonte.
Yes.
Umenielewa?
Eh.
Kuanzia sasa hivi tunatoka na wewe tunaendanisha. Uende ujitayarishe turudi.
Yes. Yeah.
Turudi paka Nairobi.
Yes.
Twende tutafute Jonte. Juu sahii unajua kidnappers wanakuanga na 24 hours.
Yes.
After 24 hours ama 48 hours huo mtu ashauliwa. Huwezi jua nini next ime happen.
Yes.
Unaona?
Mm.
So we are on time, we are running on time. We are running out of time.
Yes.
Umesikia? We are running out of time right now.
Yes.
Muda wetu unatuishia.
Yes.
Already siku imeisha moja. Hii ni siku ya pili. So that's making 48 hours.
Yes.
Tunafaa sasa kuharakisha.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Haya, sawa sawa, twende.
Cameraman, twende.